Mkubwa da.
Karibuni.
Asante sana.
Karibuni sana.
Ah, tunashukuru. Sasa bi mkubwa, bila kupoteza muda, kama tulivyoongea siku nilivyoleta siku ya kwanza niliokuja kukuambia, nilileta barua, nikaita na picha hizi.
Ndio. Sasa nakumbuka vizuri.
Eh?
Mamake tangu ulivyokuja, tangu ile lile nikasema mbona kimya tena.
Ehe. Sasa leo
Nikaona kimya tena. Nikasema imekuwaje baba? Eh?
amna changamoto tu za kimaisha hapa na hapa.
Sasa karibuni.
Ehe, na huyu bwana mwenyewe alikuwa mishemishe kidogo, si unajua. Kwa hiyo kama unavyoelewa, leo nimeamua nije na mlengwa mwenyewe hapo.
Sasa mwanangu mimi mashallah nimempenda mkwe wangu.
Ne, kama unavyoona bi mkubwa, chochote inaupanga nzi hatui.
Naona yani sijui itakuwaje sasa.
Eh, yaani mambo yake ya kibenki ndio yanamtuma wewe hivyo. Sasa bi mkubwa, kama nilivyoongea, kwa ni mambo yake ya benki pale, si unajua bi mkubwa. Eh, kwa hiyo ndo mavazi yake yanatakiwa yawe hivyo. Sasa bi mkubwa, bila kupoteza muda hapa sisi tumekuja na kila kitu.
Sawa sawa.
Tumekuja tukiwa full kabisa bi mkubwa.
Sawa sawa.
Ehe, tumekuja tukiwa na mahari ambayo ilikuwa imekamilika.
Umeona mambo haya? Sawa sawa.
Ehe, na nimemleta mwenyewe ndio hapa kama mnavyomuona.
Ona mambo haya. Sawa sawa baba.
Kwa hiyo hapa akitaka kama tutakubaliana sasa, kwa sababu alimuona tu kwenye picha na nyewe wenyewe mlimuona kwenye picha. Kama tutakubaliana mambo yote yataisha, tutapanga tu hapa, itakachobaki ni tarehe tu ya kuoa.
Baba hilo halina shida. Huyu mwenyewe tangu kamaliza shule yupo tu nyumbani.
Ndio.
Mwanangu, umemwona baba? Yaani hilo alipingwi kabisa. Umeona shemeji yako?
Ah, mimi nimemwona shemeji yangu. Mimi cha kuongea hapa labda nimfahamishe tu ndugu nanio mdogo wangu, sio kama vile simtakii mema au naongea uninio, hapana. Bwana shemeji yangu mtarajiwa. Bwana dada yangu huyu au mdogo wangu huyu, kwanza kupika hawezi. Sifa ya kwanza. Hawezi kupika dada yangu. Alafu kingine ana roho mbaya. Usinifinye mimi, niache niongee. Mdogo wangu huyu hawezi kuongea na watu vizuri. Mimi sio kama naongea mabaya, mtanisamehe lakini.
Haina shida ndugu yangu, ongea ongea.
Ehe. Huyu bwana mdogo wangu yupo hivi. Ninaposikia huyu bwana ana watoto wawili, kwamba tayari alikuwa katika ndoa nyingine kwa watoto wake wawili wawili. Kwa hiyo na maana watoto wawili hao, huyu anapokuja kumuoa mdogo wangu, na maana ndio anaenda kufanyaje? Anaenda kuwalea. Kwa hiyo
Wewe yanakuhusu nini mwanangu haya mambo wewe?
mama naache kwanza niongee. Ataenda kuwakalisha na njaa watoto wa watu, kwa sababu huyu ataenda kuwa mlezi wa watoto wale wawili wa kule.
Yanakuhusu kitu gani? Kwa hiyo huyu ana roho mbaya.
Ah, mama, mtoto wako mjui ndoa yake. Si tumepigana leo asubuhi kisa nini? Unakumbuka leo asubuhi tumepigana kisa nini?
Baba huyu ndo alivyokuwa haribu mambo.
Ah, niache. Jana ndio hivyo. Mimi sina cha kuongea kingine.
Baba huyu ndo alivyo huyu. Kuharibu haribu mambo. Baba ngoja ngoja kwanza tuweke sawa ya mambo.
Tunakuja.
Eh?
Tunakuja.
Haina shida bi mkubwa.
Baba ngoja subiri basi tuongee.
Tunarudi bi mkubwa.
Eh?
Sasa hivi.
Mshenga.
Tunakuja bi mkubwa.
Allah.